Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu. Tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa mema mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu isipungue. Tunaenda kupata somo letu kutoka Injili ya Marko sura ya 10, tutasoma kuanzia 46 hadi 52. Basi wakafika Yeriko. Naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba maskini. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, "Yesu mwana wa Daudi, nihurumie." Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, nihurumie." Yesu alisimama akasema, "Mwiteni, mwiteni." Basi wakamwita huyo kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, simama, anakuita." Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Huyo kipofu akamwambia, "Mwalimu, naomba nipate kuona." Yesu akamwambia, "Nenda, imani yako imekuponya." Mara huyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Unapoitisha huruma ya Mungu, unaposema Yesu nihurumie, ni kwamba umegundua ama umeona jinsi hauwezi bila Yesu, jinsi umelemewa na unahitaji kuongezewa nguvu fulani ili uweze kupata nguvu za kusaidia kusonga mbele. Jinsi ulivyo tu kwenye safari hauwezi, hautafika mwisho. Ndio maana unasema Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Asiangalie katika makosa yako, asiangalie katika madhaifu yako, lakini afanye nini? Akuhurumie. Unapohurumia mtu, namaanisha kwamba hata kama umekosa, hata kama haustahili na unastahilishwa, Hata kama umekosa, makosa inatupiliwa mbali kwa sababu umehurumiwa, kwa sababu umekutana na huruma ya nani? Ya Mungu. Tujifunze kuitisha huruma ya Mungu. Tuko na madhaifu mengi kama wanadamu, lakini tukiitisha huruma ya Mungu, mambo yetu itakuwa mazuri. Tukiitisha huruma ya Mungu, Mungu mwenyewe atatutetea. Tukiitisha huruma ya Mungu, mwenyewe atatufungulia njia. Tukiitisha huruma ya Mungu, hata kule ambako tunasikia tumelemewa, Mungu mwenyewe atafanya nini? Atatuinua. Siku ya leo, kwenye somo lile leo, tunaona Yesu akipita pamoja na wanafunzi na umati. Kuna kipofu mmoja aitwaye Bartimayo ambaye alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Tumia nafasi ambazo uko nazo kuomba huruma ya Mungu. Aliposikia yule ambaye anapita, hizo kelele, ni nani anapita? Ni Yesu. Akasema, akatambua kwamba huyu Yesu ni mtu, ni atanihurumia, atashughulika na hii hali yangu, atanibadilishia mambo. Ndio maana alimulilia kwamba Yesu nihurumie. Nihurumie. Huyu mtu alikuwa kipofu, lakini aliposikia sauti akaita kabisa, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Mimi na wewe pengine tuko na mapungufu fulani fulani katika maisha yetu. Unapokuwa na haya mapungufu, itisha Yesu, ambia Yesu nihurumie. Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Sasa angalia mapungufu yako kule ambako upofu wako ni gani? Nini hiyo ambayo inakusumbua katika hali yako ya maisha? Hiyo ndio nitakana uilete kwa Kristo, ambie Kristo kwamba nihurumie. Sisi wote hali zetu sio mzuri, tuna changamoto nyingi za hapa na pale, lakini tunapomuitisha Yesu kwamba nihurumie, anatuhurumia na anatubadilishia mambo. Anatuhurumia na anatupa nguvu. Anatuhurumia na tunapata mazuri. Anatuhurumia na anatufungulia njia. Jamani, huruma ya Mungu juu yetu, Juu yako, juu yangu, juu ya kila mmoja wetu ni kitu kikubwa sana. Inamaanisha makosa yamefutwa na unawekwa vizuri. Hali yako inabadilishwa. Hata ukiangalia maisha yetu ya kawaida, unapohurumia mtu, unamhurumia na kumsaidia. Ukikutana na mtu ako na njaa, nasema nilimuona huyo mama, huyo baba alikuwa na njaa, nikamhurumia, nikampa shilingi 2000 nilikuwa nazo, akanunue nini? Chakula. Na sisi kama wana Padre Pio tujifunze kuitisha huruma ya Mungu. Nihurumie. Sasa huyu Bartimayo aliitisha kabisa, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi nihurumie. Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Unapomtafuta huruma ya Mungu, unapomtafuta Mungu, kuna watu wengi ambao hawatakuunga mkono, watakukemea. Unaombaomba nini hapa kwa hii nyumba? Ukitaka kuomba waende uombe huko sebuleni na usiashe taa. Yaani unapata pingamizi nyingi. Kuna watu watakuzuia hata kumfuata Mungu, watakukataza kumfuata Mungu. Kwa hivyo usikubali watu kukataza kuitisha huruma ya Mungu. Kumbuka wewe ndio uko na shida, wewe ndio kipofu. Wao wanaona na wanakukataza acha kuita, alafu unaacha. Yaani watu wao wako vizuri, hawana shida, wewe ndio uko kwenye changamoto. Kwa vile wewe ndio uko kwenye changamoto, wakikuambia wewe ndio unahitaji sasa huruma ya Mungu, na unajua kwa nini unahitaji. Hata watu wakikukataza, wewe endelea. Hasa watu wengine unasikia, oh, wamenikataza kusali, wamenikataza kuenda misa, wamekataza kufanya nini, alafu unapata mtu ameacha. Namshangaa huyu anayekukataza anajua yeye ameshikilia wapi, anajua yeye imani yake iko wapi. Yeye alipaza sauti, mwana wa Daudi nihurumie. Yaani hata watu wakikukataza kusali, watu wakikukataza hata kwenda misa, kuamuka na kusali, kufuatilia masomo yetu, fuatilia kila wakati, kwa sababu wewe ndio unajua unahitaji nini, huruma ya Mungu. Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua changamoto zako ni gani. Wewe ndio unajua yale ambayo unapitia. Wewe ndio unajua unaumia wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu ambaye amedungwa na mwiba katika mguu, yeye ndiye anasikia maumivu ya huo mwiba, ndiye atasema ni utoe, lakini mtu mwingine anasema hata haiumizi, wewe tembea tu, na kumbe unapoendelea kutembea na mwiba unaendelea kusonga ndani kabisa. Kwa hivyo wewe ndio unajua ni changamoto gani napitia. Ndio maana hizi changamoto kwa peke yangu zimenishinda, kwa nguvu zako zimekushinda.
Ikabidi umtafute nani? Kristo. Unajielewa, unaelewa mapungufu yako. Kwa hivyo mtu yeyote asikukataza, asikuzuie kumuona Kristo. Wengine watatumia sheria, watatumia vitisho, watatumia pesa, kuambia vile nimekuajiri usiende kusali, usifanye nini. Mtu yeyote asikukataze kuitisha huruma ya Mungu. Asikukataze kwenda kumuona Mungu. Fika kwa Mungu, mwambie akuhurumie. Mwambie hali yangu sio mzuri. Ambie Mungu napitia hii changamoto hii na hii na hii. Sasa wanapokukataza alafu unaacha, nani anapata hasara? Ni wewe, kwa sababu waliokukataza wao wako vizuri. Wako vizuri katika familia zao, wako vizuri katika makazi zao, wako vizuri kiuchumi, na wamekupata na kukudanganya, umekubali uongo wao. Sasa sikiza, vile amesisitiza kumuita Yesu, vile hajaacha kusikiliza, hajafuata maneno ya watu wengine wanaomkemea, amesisitiza kumuita Yesu. Yesu alisimama. Kumbe unapomuita Yesu, Yesu anasimama kwa ajili yako. Yesu alisimama kwa ajili ya huyu Bartimayo. Naomba ukamuite Yesu, naomba Yesu akasimame kwa ajili yako na mimi. Yesu alisikia. Naomba Yesu akasimame kwa ajili yangu na wewe, akatushughulikie, akashughulike na mahitaji yetu, attend kwa mahitaji yetu, atutetee kwa njia moja nyingine. Yesu alisimama akasema, mwiteni. Huyu mtu alikuwa anamuita tu Yesu amhurumie, lakini sasa imefika wakati wameanza sasa kuinteract na Yesu. Muiteni, mleteni hapa. Basi wakamwambia huyo kipofu, wakamwambia, jipe moyo, simama, anakuita. Anayekuita ni mkuu, nenda, jipe moyo. Unaona vile watu wako, watu wale wale ambao walikuwa wanamkataza usimuite, unatupigia kelele, fanya nini? Kwa sababu Mungu ameamrisha, ndio hao tena wanamwambia jipe moyo, anakuita. Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Akatupilia mbali vazi lake. Kuna vazi ambalo nitakalo tupilie mbali mimi na wewe kabla hujamuendea Yesu.
Kuna vitu umejiongezea katika mwili wako, katika maisha yako ya kiroho ambavyo sio za kimungu. Nitakana uende kwa Yesu jinsi bila mavitu zingine. Alitupilia mbali vazi lake. Vazi hueleza kuhusu mtu. Ukiniona na nguo za polisi utasema huyu ni polisi. Ukiniona nguo za father sema huyu ni father. Kumbe nguo huongea kuhusu mtu. Huyu Bartimayo alitupilia mbali vazi lake na akamwendea Yesu. Toba, kuomba toba, kufanya kitubio. Hii yote ni mbinu au ni njia mojawapo ya kumwendea Kristo. Fanya toba, fanya kitubio, acha maisha machafu, ishi vizuri. Kwa hivyo tupilia mbali vazi lako ambalo linaweza kukuharibia wewe kukutana na nani? Na Mungu. Vazi. So toba, toba, toba. Sasa unaona vile uponyaji ni hatua. Alianza kwa kusikia watu, akaanza kuita ahurumiwe, akakatazwa, lakini akaendelea. Yesu akatumanisha, amekuja na kabla hajamwendea ametupa vazi. Uponyaji ni hatua, ni the process, unapiga hatua hatua ukisonga mbele. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Hilo ni swali ambalo Yesu anauliza kila mmoja wetu, mimi na wewe. Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Na huyo kipofu akamwambia, Mwalimu, naomba nipate kuona. Anataka aone tena. Mwalimu, naomba nipate kuona. Kwa sababu ndio maana nilisema wewe ndio unajua yale ambayo unapitia. Kwa hivyo mtu asikukataze kumwendea Mungu. Ndio maana huyu Bartimayo amesema vizuri, naomba nipate kuona, kwa sababu shida yake ilikuwa kuwa nini? Kipofu. Unajitambua ili unapoulizwa unataka nikufanyie nini, unasema ndio hii shida iliyonileta kwako Mungu. Jambo hili na hili ndio napitia, ndio linanisumbua likanileta kwako. Unataka nikufanyie nini? Mimi na wewe, Mungu anatuuliza hilo swali. Je, unataka nikufanyie nini? Tumwambie. Yesu, unataka nikufanyie nini? Sasa angalia katika maisha yako. Nataka uniponye, nataka unipee kazi, nataka ubariki watoto wangu. Unataka nikufanyie nini? Bartimayo yeye amejibu, anasema anataka apate kuona. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya.
Bartimayo alimtumainia Yesu kabisa. Aliweka imani yake kwake Mwenyezi Mungu. Alijua ninapoenda kwake Mwenyezi Mungu sitatoka bure. Huko ndio uponyaji wangu uko. Huko ndio nitapata nguvu. Huko ndio nitapata kuanza maisha mapya. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Kwa hivyo tunapoitisha hata huruma ya Mungu, tuitishe tukiwa na imani kwake Mwenyezi Mungu kwamba kupitia huruma ya Mungu, Mungu atanifungulia njia. Mungu atanitetea. Imani. Wana Padre Pio, tuwe watu wa imani. Ukiwa mtu wa imani, ukiwa mtu ambaye anamsadiki Mungu, utashangaa jinsi Mungu atakavyokutetea katika maisha. Tuwe na imani kwake Mwenyezi Mungu. Acha kuyumba yumba. Acha kukata tamaa. Mungu anajua yote ambayo tunapitia, na umekuja kwa the right person, mtu wa uhakika. Mara huyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Kipofu aliona, akamfuata Yesu wapi? Njiani. Mara nyingi Yesu anapotufanyia vitu katika maisha yetu, tunapoitisha huruma yake, alafu Yesu mwenyewe anatenda. Baada ya Yesu kutenda, watu hushika njia, hawamfuati tena, watarudi siku ingine baada ya kukutana na shida ingine. Tujifunze kwa Bartimayo, yeye baada ya kuponywa upofu wake alimfuata Mwenyezi Mungu. Tunafanyiwa vitu vingi, Mungu anatutendea vitu vingi katika maisha yetu, lakini hatumfuati baadaye. Baada ya kutendewa unapotea. Baada ya kusijui kufanyiwa nini unapotea. Tuwe watu, na hiyo sio ishara ya imani mzuri. Mungu atupe hiyo neema ya kumfuata Mungu kila wakati. Mungu atupe hiyo neema ya kumfuata na kumsikiliza yeye kila wakati. Kwa hivyo mwana Padre Pio, kila mmoja wetu angalia katika maisha yako. Sote tunahitaji huruma ya Mungu. Sote tunahitaji Kristo atuhurumie. Tujifunze kuitisha huruma ya Mungu. Kwa wagonjwa, huruma ya Mungu ni uponyaji. Kwa wenye wamepagawa, huruma ya Mungu ni kufunguliwa.
Kwa hivyo kila mmoja wetu tujifunze kuitisha huruma ya Mungu kila wakati na mahali popote tuko. Huruma ya nani? Ya Mungu. Ambia Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Yaani siwezi, Mungu bila wewe siwezi, nihurumie. Tukishaitisha huruma ya Mungu, tukishaitisha huruma ya Mungu itakuja na baraka nyingi. Na alafu pia tuombe neema ya kumfuata Mungu kikamilifu, kiukweli. Baada ya Yesu kutendea miujiza, usirudi nyumbani, mfuate. Tusimwache Mungu, tufuate Mungu kila wakati katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tuitishe huruma ya Mungu. Tuambie Yesu mwana wa Daudi, nihurumie mimi mwana Padre Pio. Nihurumie katika familia yangu. Ni toba, ni kuomba msamaha. Ni toba na ni kuomba nini? Msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na kwa somo ambalo umetupa, somo la kuitisha huruma yake Mwenyezi Mungu juu ya hali zetu zote ambazo tunapitia. Mungu, watoto wako wanapitia hali ngumu. Watoto wako wanateswa. Watoto wako wanafanyiwa vitu vibaya. Wanasumbuliwa kwa njia moja nyingine. Mungu, tunaomba huruma yako. Tuhurumie kwa maana hatuwezi sisi peke yetu. Tuhurumie maana hatuwezi kwa nguvu zetu. Tuhurumie maana hata watu wametuacha. Hakuna wa kutusaidia. Familia zetu, watu tunafanya nao kazi, marafiki zetu, wote hao wametuacha. Tunategemea tu huruma yako. Tunategemea tu mwongozo wako. Tumekuwa na aina nyingi ya upofu, ya kuwa kipofu katika maisha yetu. Katuponye macho zetu zikaone vizuri, za kiroho, za kimwili. Na aina yote ya upofu katika maisha yetu, Mungu katuponye. Kristo, unapotuuliza unataka nikufanyie nini? Tuko na mambo mengi katika maisha yetu. Tunateseka na afya zetu, watoto wetu, kazi ya mikono yetu, mahusiano yetu, biashara zetu, masomo yetu. Mungu, kutana nayo na uiweke sawa. Kutana nayo na utuweke mambo yakuwe mazuri. Kutana nayo na uweze kutufungulia njia. Kutana nayo na uweze kututetea kwa njia moja au nyingine. Kristo, naomba ukatamke jambo juu ya maisha yetu, imani yetu, kazi zetu. Neno lako ni ushindi, Neno lako ni uponyaji, neno lako linafungua, neno lako linatenda miujiza katika maisha yetu. Katutendee Mungu, katutendee na katutendee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kutembea. Damu ya ushindi wake Mwenyezi Mungu inaendelea kutembelea kila mmoja wetu. Kweli Mungu, tunahitaji na tunaitisha huruma yako juu ya kila mwana Padre Pio. Tunashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio, majina zetu zikafika altari yake Mwenyezi Mungu. Kweli huruma ya Mungu iweze kuwa juu ya kila mwana Padre Pio. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea amani, endelee kutuombea upendo, endelee kutuombea huruma ya Mungu juu ya maisha yetu. Mungu asituache, Mungu aendelee kutembea na sisi. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa baraka na kwa mema mengi ambayo anatutendea. Napoenda kuwabariki, naomba tu Mungu awalinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Padri Aka. Mungu aendelee kuwalinda. Kweli kwenye maombi ya leo tuitishe huruma ya Mungu. Ambia Yesu mwana Daudi, nihurumie mimi mwenyewe, nihurumie, maana hali yangu sio mzuri. Hurumia familia yangu, Mungu tu atuhurumie. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Tuzidi kuombeana, tuzidi kukumbukana kwa sala. Ujue sisi ni familia moja ya wana Padre Pio. Tukumbukane kwa maombi kila wakati. Asanteni sana, Mungu awalinde.